Nasaha 24 TV.
Jambo la kwanza kabisa ambalo analipata mtu mwenye kujipamba na tabia njema, awalan anna almu'mina yablughu bihusni alkhuluqi darajata as-saimi alqaimi. Jambo la kwanza kabisa analolipata yule ambaye anajipamba na tabia njema, anafikia daraja ya mtu aliyefunga, na sio kufunga tu, kisha akasimama kisimamo cha miezi ya Ramadhani. Na haya siyasemi kwa matashi yangu mimi, anayathibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qaimi, hakika muumini anafikiria kwa sababu ya tabia yake njema daraja ya mtu aliyefunga na mtu anayesimama visimamo vya usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tabia ambayo hauhitaji gharama yoyote kuinunua ili uwe nayo, haiuzwi sokoni, haiuzwi supermarket, haiuzwi popote pale, bali ni wewe kuamua tu kuachana na tabia ambayo uliyokuwa nayo na ujipambe na tabia nzuri. Allah anakunyanyua daraja, anakuweka daraja ya watu ambao wanashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wakajitaabisha kusimama visimamo vya usiku. Wewe kwa ajili ya akhlaki tu unakuwa sawa na mtu huyo. Niseme nini zaidi ya kusema hanian thumma hanian laka ya sahib alkhuluqi rafi' hadha al-ajru al-azim. Pongezi ni kwako, kisha pongezi ni kwako ewe mwenye tabia njema tukufu. Haya ni malipo makubwa sana anayeyapata mtu anayejipamba na tabia njema. Wathanian, na jambo la pili ambalo analipata mtu mwenye kujipamba na tabia njema, wathania min thamarati husni alkhuluqi, jambo la pili katika matunda ya tabia njema, annahu yuthaqilu mizana alabdi yawma alqiyama, anayejipamba na tabia njema, hiyo tabia njema inaenda kuutia uzito mzani wake siku ya Kiyama. Na haya pia anayathibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema katika hadithi, la shay'un athqalu fi mizani almu'min, hakuna kitu chochote kilichokuwa ni kizito zaidi katika mzani wa muumini yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kuliko tabia njema. Wa inna Allaha yubghidu alfahisha albadhi'a, na hakika Mwenyezi Mungu anamchukia mtu mwenye tabia mbaya, tabia za kifedhuli, tabia za kishenzi. Na alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, kul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema ewe Muhammad, waambie hakika Mola wangu mimi ameharamisha mambo machafu yaliyodhihiri na yaliyojificha. Jitathmini ewe muumini, ni mangapi ambayo umejipamba nayo ambayo hayaendani na akhlaki njema? Chukua mfano, leo ulimwengu umekuwa ni 50 kwa 50. Lazima mwanamke atoke aende kazini na mwanaume atoke aende kazini. Wewe ni bosi, amekuja mke wa mtu, ili apate kazi ni lazima umuombe.
Mungu waambie ameharamisha Mola wangu machafu yaliyo dhahiri na yaliyojificha, na kauli chafu, maneno ambayo hayastahili kuambiwa mtu, ambayo yanatoka kwenye kinywa chako, kinywa ambacho hicho hicho unakitumia kusoma Qur'an, lakini kauli unazozitoa sio salama wala haziendani na tamaduni zetu. Haya Mtume ameyakataza. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema inna Allaha harrama aljannata ala kulli fahashin badhi'in, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo kila mtu mwenye kufanya machafu, mwingi wa kufanya machafu, mwenye maneno mabaya. Na Ibn Mas'ud akasema al'amu khuluqil mu'mini alfuhsh, tabia inayolaumiwa sana ambayo hastahili kuwa nayo muumini ni tabia ya uchafu. Lakini anasema wa an Anas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqiya Aba Dharr faqala ya Aba Dharr ala adulluka, hivi wewe Aba Dharr nisikufahamishe juu ya jambo ambalo, ala adulluka ala shay'aini ala shay'in, hivi nisikufahamishe juu ya kitu ambacho akhafu ala dhahri, ala adulluka ala shay'aini akhafu ala dhahri wa athqalu fil mizani min ghayrihima, hivi nisikufahamishe juu ya mambo mawili ambayo lau yanapimwa uzito wake ukawekewa mgongoni uyabebe ni mepesi sana, unaweza ukahisi kama hujabeba kitu, lakini katika mizani ni mazito sana. Akasema Aba Dharr, bala ya Rasulullah, kwa nini ewe mtume wa Allah usiniambie? Qala, mtume akamwambia alaika bihusni lkhuluqi, jilazimisha kuwa na tabia njema, wa tuli samti, na kunyamaza kurefu, wasamtu hikmatun, na kunyamaza ni hikma, na ni wachache wenye kuyafanya hayo. Imam Shafi siku moja anasema qalu, walimwambia watu, sakatta wa qad khusimta, umenyamaza na hali ya kuwa wewe umekorofishwa. Qultu lahum, nikawaambia inna aljawaba libabi sharri miftahu, hakika jawabu kwa mlango wa shari ndio ufunguo wake. Wasamtu an jahilin au ahmakin, na kumnyamazia mjinga au mpumbavu, sharafun, ni utukufu. Wa fihi aidan lisauni al-irdi islahu, lakini pia kufanya hivyo katika kutunza heshima yako islahun, kuna maslahi makubwa. Ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatun, hivi hamuoni kwamba simba anaogopewa na hali ya kuwa yeye ni mwenye kunyamaza? Walkalbu yuksa la amri wa huwa nabahu, na mbwa pamoja na kuwa yeye anapiga kelele na hapa kwa amri wangu, bado watu wanachukua jiwe wanampiga. Asamtu husnul khuluqi wasamti. Faida ya pili ni kuwa mizani yako itaenda kuwa nzito siku ya Kiyama. Wa thalithan, na jambo la tatu, min thamarati husni khuluqi, katika matunda ya tabia njema, husulul baraka, ni kupatikana baraka fi diyari wal a'mar, katika majumba yetu na katika nyumba zetu. Ukitaka Mwenyezi Mungu atie baraka nyumba yako, ipambe familia yako na tabia njema. Ukitaka familia yako pamoja na wewe kuwa na umri mrefu, jipambe na tabia njema. An Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, imetoka kutoka kwa Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, qala laha, alimwambia Bi Aisha, Min khairi dunya wal akhirah, huyo atakuwa tayari amepewa fungu lake katika khairi za dunia na akhera. Wasilatu rahimi, na kuunga udugu, wa husni alkhuluqi, na tabia njema, wa husni aljiwari, na tabia na ujirani mzuri. Yaamurani diyar, vitu hivi vinaamarisha majengo, vinaamarisha miji. Wayazidani fil a'mar, na pia zinazidisha nyumri za watu. Leo baraka hamna kwa sababu akhlaki hakuna. Leo hatuwezi watu wakatuangalia sisi Waislamu wakavutiwa na Uislamu kwa ajili ya akhlaki zetu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walimtazama wakasilimu kwa kuangalia tabia zake, na hata masahaba hawakupata tabu kulingania watu, wakiliwaambia kunu mithlana, iweni mfano wetu. Sisi tunaweza kuwaambia watu wawe mifano yetu? Na kibaya zaidi, katika ulimwengu wa sasa tunaamiliana na wasiokuwa na Uislamu, na maajabu makubwa ya Uislamu, hata asiyeukubali Uislamu lakini anajua Uislamu hautaki tabia mbaya wala tabia chafu. Mdhulumu mtu atasema huyu mbona hata haendani na Uislamu, anajua Uislamu hauko hivi, huyu ni tabia zake mwenyewe huyu.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763 600 800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.